Ameyasema mara baada ya kuwatembelea na kuwafariji wananchi waliopata maafa kufuatia upepo mkubwa uliotokea Mwera Mtofaani, wilaya ya Magharibi ya Unguja. Amesema watahakikisha wanawasaidia wananchi hao ili kurudi katika hali zao za awali na kuwataka kuwa wavumilivu.
Akatuambia bwana, kuna upepo huku, kuna nyumba takribani tatu hizi zimezuka. Kwa tukajihimu, tumepigiana simu ili tuwahi kuja kuwafariji wenzetu, lakini na kuhakikisha tunawapatia msaada ambao hautotosheleza moja kwa moja, lakini utasaidia ili kupunguza yale makali ambayo yamewakuta. Ngana nao kwa pamoja kwa hali na mali, na tutahakikisha tunawasaidia ili zirudi kama hali zao za awali, nao wajihisi wako pamoja na wenzao.
Naye diwani wa jimbo la Mwera Mtofaani ambaye pia ni mstahiki meya Baraza la Manispaa Magharibi A Chumu Shwari Machano amewataka wananchi kujenga imani na watambue kuwa viongozi wao wapo pamoja nao katika kipindi hiki kigumu, huku kwani watawasaidia kwa kile ambacho walichonacho.
Wamebomokewa na mapaa yao, lakini sisi kama viongozi wa wadi lakini wa wilaya tumekuja kuangalia na kuwafariji. Maanake jambo la kwanza ni kuwafariji, kuona jinsi gani wenzetu wamepata maafa, na sisi kama viongozi kuja kuwafariji kwa hatua ya kwanza. Lakini hatua nyingine ya pili tumekuja sisi viongozi, maanake tunaangalia kwa kadri gani tuna uwezo wa kuwasaidia kwa kile ambacho sisi tunacho. Kwa hiyo tumeona na tunawapa pole na tunawaomba wawe wastamilivu. Ni majanga, ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumekuja kuwafariji, lakini pia tumekuja kuwaona kwa jinsi ambavyo maafa yaliwafika.
Na wananchi waliopata maafa hayo wana haya ya kusema.
Lakini kwa kuathirika ndo kama mnavyoona, wanyonge, alafu ndo bati lote hilo. Kwa hiyo hapo tunachofanya tunachukua bati hizo hizo tunazirejesha hapo hapo, jambo ambalo sio zuri. Kwa maana hiyo kama kuna msaada wowote apatiwe, patikane bati mpya kuwezekwe upya, kwa sababu sasa hivi tunafanya ile siku ipite tu, basi.
Asaidia chochote alichokuwa nacho, ikiwa bati, ikiwa msumari, ikiwa jiti, ikiwa kipesa, ikiwa mawazo.
Hilo nashukuru. Namshukuru na sheha wangu na balozi wangu na mbunge Medele ndo anafika na yeye namshukuru na diwani.
Nikiripoti ni mimi Suhaila Mcha, Sunnet TV.